Serikali inapotaka kufanya jambo lolote inalifanya kwa nia njema, lakini inapotaka kufanya kwa kuwa mmoja, linapofanyika jambo kama hili hasa la kimaendeleo litamwathiri mwingine. Mimi wako ndugu zangu hawa, Musini, hebu sogea hapo. Hawa hapo hapo wanauza, wanafanya biashara hawa hapo. Nimelelewa, nimekuwa nao tangu asubuhi, hawa hapa. Kama watu wa kuwaonea haya ni huyu mmoja na kakake. Lakini inafika pahali kwenye maamuzi unaamua, uangalii ndugu yangu, maana nimekupa mfano usije ukadhani labda na interest changu. Huyu hapa ndugu yangu anikatae hapa, na yupo anauza hapa na atanyoka. Kama tunatoa ananyoka, naanza kumtoa kikoa mwanzo tena mwacha nani? Kinachokuwepo ni kwamba tunatengeneza. Siku zote tuna msemo wetu, ukimnyang'anya mtoto kiwembe mpe kingine cha kuchezea. Sisi wakati tunafanya hili tunafikiria pia namna bora ya kuona vipi tunawasaidia wale ambao wataondoka. Haya makosa yalifanyika na tuliofanya, na mimi siwezi kujitoa hata sikuwepo wakati huo, lakini haya makosa tulifanya sisi. Sasa kwa nini sisi tusirekebishe? Sasa tulichokifanya kwamba tunakuja tunaiona hiyo riski, tunaona hiyo hatari, lazima tufike pahali vishubaka ambavyo vinaonekana kabisa kwamba hivi vinaweza kuondoka. Tunazungumza na wenzetu wa DC, lazima mji wetu tuupange. Hatuwezi kusema sisi tunatamani kwenda peponi alafu tunaogopa kufa. Lazima ufe endi mzima mzima. Wewe Nabii Isa atarudi hapo. Atarudi, atakufa ndo ende peponi. Sasa Mheshimiwa Jako, tunapozungumza maendeleo na haya na nyinyi myatizame, yatamwathiri mmoja na mwingine, lakini kesho atajua dhamira ya serikali. Mtu pengine sisema hayumo kwenye madaraka, kaondoka kwenye madaraka leo, imekuwa yeye ndo mwananchi kuliko mwingine. Tuachane na watu kuwasikiliza. Wengine ni kwa sababu tu pengine mtu kakosa madaraka, kakosa wadhifa, pengine hakuteuliwa, nongwa zake anaanza kutengeneza mitandao, na sisi tunafuatilia na tukiwajua, na sisi hatuwezi kukubali. Hatuwezi kukubali watu wakawateki viongozi. Na huu sasa umekuwa mtindo. Kwani kisha riski si imeisha? Mbona Jaku kakaa katulia anafanya business zake? Huyo hapo. Na si ajabu kesho na kesho kutwa huu mchakato ukamwona karudi. Si ndio ya Mungu?
Amin.
Sasa isifike pahali mtu unatengeneza nongwa, unaanza kwenda kumkashifu kiongozi mwenzio ambaye sasa yuko madarakani tu kwa sababu umekosa madaraka. Viongozi tutaangalia washajipa, lakini tena isichukue ile too much. Tutakuja kufika pahali sasa tutaona ndio yale yale, tutaondoka na sisi mambo hayajakasa. Mema yajayo yanafurahisha. Tunataka tuone Wazanzibari. Sisi tunafikiria huku, mimi na mkuu wangu wa wilaya huku tunafikiria vitu vingine vya kufanya vijana mpate maendeleo zaidi. Mimi na hakika hayo tunataka kuyafanya, wengine mtaacha kazi za kuuza mitumba. Na hakika kwa sababu yanahitaji kufanywa na nyie. Sasa tufike pahali, hebu tuende kupanga ni kuchagua. Tunapotaka maendeleo lazima na haya mengine tukubali kusacrifice. Otherwise maana yake tutakuwa hatufiki. Hatuna haja ya kusingizia viongozi. Wengine watasema mheshimiwa fulani ndo kaja hapa, wengine wanakuambia mara leo kasema rais, mara kasema mke wa rais. Nani kasema hayo jamani? Msiwasingizie watu ambao wana heshima zao, watu wacha Mungu ambao wanamjua Mungu na wanamuogopa Mungu. Yasemwe yaliyokuwepo. Tulikuja sisi serikali na tuna mamlaka ya mkoa na wilaya kuyasema hayo. Sio tu au ndo mnasubiri mpaka aje mheshimiwa rais atutandike nyundo, tena nyewe mnapiga makofi yeah! Tushafukuzwa pale ndo mnasikia raha. Kwa nini tusifanye vitu kabla? Kwa hiyo wito wangu wananchi, sisi tunajua kwamba watoto wetu, ndugu zetu, wanetu huko, wajukuu zetu wanategemea riski kupitia humu, lakini si kila riski nayo lazima uangalie utaratibu wake. Maana hata muuza gongo atakwambia naye anatafuta riski. Lakini tutizame basi halala taiba. Sasa nawaomba sana, nimesema nitumie fursa hii nieleze umma, tusiwadhalilishe viongozi yanapotokea haya. Leo ngoja Mheshimiwa Jako.
Ite na mtabu.
Leo tarehe ngapi?
Tarehe 10, tarehe 10 leo. Tarehe huko mbele watakuwa watu mapema haya.
Tarehe 10. Tarehe 10 Mheshimiwa Jako. Kwa kauli hiyo hiyo, kwa heshima kubwa ya wewe kuwa mtetezi wa wananchi.
Mnyonge watazama wanyonge zote.
Na lakini naamini humzidi Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais mtetezi sana wanyonge, na wewe unakubali hilo.
Yule mcha Mungu hawezi kumpata mimi mama wangu yule.
Basi kama hivyo unaamini, na sisi kwa ombi lile lile na wenzako na watu wanakusikia hapa, na kwa imani ya mie na wewe tulivyolelewa kwenye ucha Mungu, mimi natoa mpaka tarehe leo tarehe ngapi?
Tarehe 10.
Mpaka tarehe 10.
Mwezi tayari.
Sawa? Mpaka tarehe 10 kuanzia leo mpaka tarehe 10 mwezi mzima uwalo saa Mheshimiwa Jako. Mimi nafumba macho.
Sasa tuone watu wenyewe tena hapo, ikija tena hapo itakuwa tena hatuna nini mpaka tarehe 10 hiyo naenda kufumba macho na mfumba macho mkuu wa wilaya na lakini ule utaratibu wa kuja kucheki kwanza kuangalia kabisa ule uendelee,
Na watu wa Zeko, Zawa, kila mmoja aje
wale waangalie kabisa.
Lakini na jingine.
cables.